الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، katika darsa ya jana tuligusia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlinda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumlea katika maadili mazuri na kumjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhifadhika na maovu na machafu. Akawa pia mtume sallallahu alaihi wasallam amepambwa na sifa nzuri kama kuwa mwaminifu na kusema ukweli. Kwa haraka tukipitia yale tuliyosoma jana, tulikumbushana katika hali ya kukumbushana, tulieleza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Daiman wa abada mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wanaomzunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, alam yajidka yatiman faawa, je, sikukupata wewe kuwa yatima kisha tukajalia kwamba una mahali wapata kuhifadhika? Kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa na watu wanaomzunguka na kumlinda na kumhifadhi na kumsaidia. Alipotoka katika tumbo ya mamake, babake alikuwa ni yatima, akawa hana mtu wa kumlea kama babake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mamake kuwa ndo mlezi wake chini ya ulinzi ya babu yake Abdul Muttalib. Alipokufa mamake akawa chini ya Abdul Muttalib. Kando na hayo, akawa kuna mwanamke ambaye alikuwa akimwangalia Mtume SAW sallam na akimlea. Nani atanikumbusha jina lake? Mwanamke wa Kihabashia aliyekuwa akimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa akimlisha na kumwangalia baada mamake. Naam, Baraka radhiyallahu anha, Baraka al-Habashia. Asem na kando na hayo, alipokufa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba kuna ammi yake yamwangalia. Kisha alipokuwa mtu mzima akaoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba mke wake ndo mwenye kuwa naye na kumliwaza. Kisha baada hapo alipokufa babu yake, alipokufa mke wake na ammi yake, Mwenyezi Mungu akajalia kuna masahaba. Ilipozidi dhiki Madina, Makka, akaamrishwa kwenda Madina, na kule akapokewa na Al-Ansar katika kabila mbili, Al-Aus Al-Khazraj. So daiman wa abada Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wanaompenda waliomzunguka. Kando na hayo, kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi. Jana tukataja alikuwa hapendi masanamu, alikuwa hapendi mashairi, alikuwa hapendi pombe, alikuwa hapendi machafu ya watu wanaozini na kufanya maovu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitangamana na watu, alikuwa hajioni kwamba yeye yuko juu ya watu kama walivyokuwa wakidhania Quraish kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Watu wanapokuja haji hawaendi Arafa, watu wengine ndio huenda Arafa, wao wakabakia katika Muzdalifa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama watu wengine, alikuwa akienda Arafa.
Kando na hayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikana kwa sifa yake ya uaminifu, alijulikana na sifa yake ya kusema ukweli, alikuwa as-sadiq al-amin. Kando na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya kujulia hali familia yake, silatur rahim. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisaidia waliokuwa wanyonge. Jana tukakomea katika darsa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaribia miaka 40, almost 40 years, alipofika 37, 38, 39, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaanza kubadilika. Na ulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikia kitu ndani ya roho yake yenye kumfanya apate na wahka, asiwe na utulivu, na alikuwa hajui hii inatoka wapi. Sababu yeye kuwa na hofu kama hii na wahka na mawazo, alikuwa hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam imetoka wapi. Kadhalika pia alikuwa hajui mwisho wake utamwelekeza awe wapi, kwa sababu saa zingine mtu anza maradhi mwisho akafa, wengine wakapata wasiwasi mpaka wakawa wandazimu. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui imemjia hii maradhi sababu ni nini, hajui. Kisha juu yake alikuwa hajui itamjalia kwamba mwisho wake utakuwa vipi. La yaarif aina masdaruhu wala yaarif masiruhu. Hali kama hii nzito ikawa yenye kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na baadhi ya mambo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo alivyokuwa akimwandaa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kudhania kwamba atakuja kuchaguliwa kuwa mtume. Never. Hakuwahi kufikiria kwamba yeye atakuwa ndo mtume. Hakuwahi kufikiria kwamba yeye ndo atakuwa ni mwenye kubeba Qur'ani katika kifua chake. Haikumjia katika akili yake kwamba he will be the chosen one, al-Mustafa, ana atakayechaguliwa. Hakuwahi kufikiria hili. Na hii ni wazi katika Qur'ani, tataja kama aya mbili au tatu. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Shura, wakadhalika auhina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah yasema katika suratu Shura, wakadhalika auhina ilayka ruhan min amrina, hali vile ilivyo hivyo ndivyo tukajalia kwamba Qur'ani ukashukishiwa wahi ghafla, na mtume alikuwa I didn't expect this. Alafu mtume sallallahu alaihi wasallam yakumbushwa na Mwenyezi Mungu, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, tulikupata wewe una umri wa miaka 40, ulikuwa hujui kitabu, ulikuwa hujui Qur'ani, ulikuwa hujui Injili, wala al-iman, ulikuwa hujui juu ya janna, ulikuwa hujui juu ya nar, ulikuwa hujui juu ya hisab. You didn't know anything. Sasa Mwenyezi Mungu asema tulikupata hali hiyo, na hali tulikupata nao ulikuwa hauna any information. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Kisha Allah akamjalia mtume wetu ndo mwenye kuongo, Mwenyezi Mungu akampa nuru. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Mwenyezi Mungu asema tukakupatia nur ambaye ni Qur'ani na wahi, na tukakuchagua wewe kuwa mtume, ambapo kabla hapo ulikuwa hujui lolote, lakini tukakupatia mwangaza, nur na imani, tukakupa kitabu cha Qur'ani. Hiki kitabu ikawa sababu ya wewe kuongoka, na itakuwa sababu ya wewe kuongoa, itakuwa sababu ya waja wengine pia kuongoka. Yani Qur'an alipopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sababu yeye kufahamu juu ya imani, juu ya janna, juu ya nar, juu ya hisab, juu ya anbiya. Alikuwa hajui. Alipopata Qur'ani ikawa sababu yeye kuongoka. Kisha Mwenyezi Mungu asema na wewe pia utakuwa sababu ya watu wengine pia kuongoka. Qur'ani imekuongoza wewe na pia watu wengine wataongoka kupitia hii Qur'ani tuliyokupatia wewe. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ewe Muhammad, wewe waongoza watu katika njia iliyonyoka. Kila siku twasema katika swala, ihdina sirata almustaqim, twasema ya Rabbi tuongoze katika njia iliyonyoka. Sasa Allah asema wewe Muhammad ndo utakuwa sababu ya watu kujua sirata almustaqim. Sasa mimi na wewe tukitaka sirata almustaqim ni njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, aya zimekuja ni nyingi. Tataja aya moja ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Ankabut, pia tutachagua aya moja peke yake. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambie mtume wake, na wewe ulikuwa hujui kusoma kabla hapo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipewa kitu kusoma alikuwa hajui. Wala takhutuhu biyaminik, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kuandika, alikuwa ni ummi. Ummi ni mtu ambaye hajui kusoma na hajui kuandika. Na hii ni hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ummi, asiyejua kuandika na asiyejua kusoma, ili asije akaja mtu akasema kwamba huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda akasoma vitabu vingine kisha akaja akaleta Qur'an. Angetoa wapi ilmu hiyo? Kwa sababu hajui kusoma. Au ameandika yeye Qur'ani, hajui kuandika. So hii ni katika muujiza. Tayib, alipofika miaka 37, 3 years before hijra, before nubuwa al-bi'tha, kuna baadhi ya mambo yalifanyika. Kuna mambo yalimfanyikia Mtume sallam yeye mwenyewe, karibu mambo manne. Jambo la kwanza, arruya sadiqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuwa mtume, yuanza usiku akilala yuaota, asubuhi inapofika mambo yanaenda vile vile alivyoota katika usiku, perfectly, bila kitu kubadilika. Kiasi cha kuwa Mtume sallam akilala akiamka mchana wake, whatever that happens anaona ni vile vile alivyooteshwa usiku. Ikaendelea hii for 6 months mfululizo, ruya sadiqa. Katika mambo ambayo yalimfanyikia Mtume sallam, hubiba linnabi sallam alkhalwa. Mtume akawa sasa ataka kufikiria, he's confused. Aona watu wanatengeneza sanamu kwa mikono yao, kisha wanasema hizi sanamu ndo tuabudu. Hasa Mtume ikawa yamchanganya, nani aliyekuja wa mwisho, ni mimi ama ni sanamu? Ikiwa sanamu nimemtengeneza kwa mkono wangu, kisha nasema yeye ndo aliyenileta na mimi ndo nimekuja kabla yake, kwa sababu mimi ndo nimezaliwa kisha nikatengeneza sanamu kwa mkono. Sasa mimi ndo nilimtengeneza sanamu ama sanamu ndo aliyeniumba mimi? Ikawa mambo kama haya yanamchanganyisha Mtume sasa. Asema lazima kuna anayetuumba. Ikawa Mtume sallam Maka hawezi kukaa na kufikiria, akawa yuatoka nje ya Maka, mbali na Maka for 3 years. Kila inapofika Ramadhani Mtume yuenda zake mbali, Ghar Hira, katika Jabalun Nur. Mpaka sasa iko Jabalun Nur, Ghar Hira. Mtume alikuwa akienda pale for a whole month akifikiria, mimi nimetoka wapi? Nani ameniumba? Nimekuja vipi duniani? Akibeba chakula, chakula kikiisha, yashuka yuaenda, yachukua chakula tena, yarudi. Hivi ndio ilivyokuwa kila inapofika Ramadhani. Katika mambo ambayo pia Mtume sallam, mambo ambayo yalikuwa akimjalia kwamba yamtayarisha kwa mitume, yalimpata kabla kwa mtume, taslimul hajari wa shajar. Alikuwa akipita mahali asikia mawe yamsalimia, mwambia assalamu alaikum ya Muhammad. Haya ni katika mambo yalimpata Mtume sallam, ahadith sahiha pia. Kando na hayo, Mtume sallam alikuwa akisikia sauti na akiona mwangaza, kiasi cha kuwa Mtume used to be confused, asikie yuaitwa, lakini malaika ndo alikuwa akimuita.
Na yeye akifikiria kwamba amekuwa mwandazimu ni majini, because hajui yale ambayo yanayotokezea. Kando na hayo, katika mambo yaliyotokezea ni kwamba mbingu ilifungwa. Kivipi? Sheitan, majini wanakuwa wanatafuta sehemu katika mbingu ya kwanza. Allah namna alivyotuumba, alivyoumba ardhi ni kwamba sisi tuko juu ya ardhi. Ardhi hii juu yake ni mbingu ya kwanza, ndo roof. Kama vile msikiti huu sakafu wake roof ni hapa ambapo fan inaponing'inia. Sasa sakafu yetu sisi ni mbingu ya kwanza, sama al-awwal. Ikiwa mbingu ya kwanza wanaingia, unaenda mbingu ya pili, ya mbingu ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kisha kuna maji, kisha ni arshi ya Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Hivi ndio ilivyo. Sasa mbingu hii hakuna anayepita isipokuwa malaika wanaokaa. Sasa mashayatin walikuwa wakienda wakikaa katika mbingu ya kwanza sakafu, wakiona mahali kuna penyo, hakuna askari anayechunga, wanakaa wanasikiza malaika wanazungumza nini, wanakuja kuleta habari duniani kwa wachawi na kwa waganga. Tumeelewana? Sasa kabla Qur'ani haijakuja, ikawa sasa kila mahali wamewekwa askari malaika, na alipokuwa kila mahali, akija mmoja akichukua information anarushiwa star, ambaye hii shooting star unayoona hivi leo ni Mwenyezi Mungu, ni malaika wanaorusha na kuwapiga nao majini ambao wameenda kutafuta habari kule juu. Sasa walikuwa wakichukua habari, lakini kabla Qur'an haijashukishwa, ikawa sasa Allah amejalia kwamba kila sehemu kuna malaika wanachunga. Sasa wakashangaa kwa nini kuna askari wengi sasa. Sasa darasa hii yetu leo tutaanzia na hapa. Asema Imam Ibn Ishaq rahimahullah, falamma taqaraba amru Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hadhara mab'athuhu hujibat ash-shayatin 'an as-sam' wa hila bainaha wa baina al-maqa'id allati kanat taq'udu liistiraq as-sam'i fiha farumu bin-nujum. Asema ilipokaribia wahi kushuka, mtume kushukishiwa wahi, asema Imam Ibn Ishaq rahimahullah, ikawekwa hijab, shayatin wakawa sasa hawawezi. Walikuwa wakienda wakikaa mahali wanampata habari wanarudi. Sasa ikawa zile sehemu zao walikuwa wakivizia vizia wakiwa ni wenye kutafuta, hawezi kufika tena. Asema al-Imam rahimahullah, ikawa sasa wakitaka kwenda kusikiwa, farumu bin nujum, wanakuwa ni wenye kurushiwa nyota, shooting star. Sasa majini wakasema, mbona mambo yamebadilika all of a sudden? Asema fa'arafatil jin anna dhalika liamrin hadatha min amri llahi fil ibad. Majini wakajua kwamba there's something changing, mambo si kama zamani. Mbona twafukuzwa? Mbona haturuhusiwi kukaa? Mbona wamekuwa ni wengi? Ikawa ni shida. Sasa angalieni hawa majini, kwa sababu jini wako wazuri na wabaya, na Iblis ni katika majini, na kiongozi wao ni Iblis, ndo king wao. Na Iblis ni miongoni mwa jini, ni kama vile katika wanadamu kuna mfalme na yule mfalme atakuwa mwanadamu. Sasa kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuja katika Jami' Tirmidhi wa Musnad Ahmad, hadith sanad sahih, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, atueleza vile mambo yalianza kubadilika. Qala kana aljinnu yastami'una alwahi, walikuwa majini wakienda katika mbingu wakisikiza wahi, maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoambiwa malaika. Sasa wale malaika wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, leo Allah amesema hivi, leo itatokezea hivi. Sasa wao walikuwa wakienda kusikiza, fayastami'un alkalima, wakienda wakisikia maneno malaika wanazungumza, wanashuka chini, fayaziduna fiha ashara fayakunu ma sami'u haqqan wa ma zaduhu batilan. Sasa hao majini katika yale maneno waliosikia kutoka malaika wakizungumza juu, wanaongeza maneno 10 juu yake.
Sasa inakuwa yale waliosikia ni haki na zile 10 zingine ni uongo. Wakanat an-nujum la yurma biha qabla dhalik, na walikuwa hawarushiwi nyota kabla hapo. Falamma bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipochaguliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kutumilizwa na kuchaguliwa kwa mtume, kana ahaduhum la ya'ti maq'adahu illa rumya bishihabin yuhriqa ma asaba. Asema Ibn Abbas, alipochaguliwa kwa mtume, mtume wetu alipotumilizwa, ikawa sasa Qur'ani inashuka. Na hikma ya kwamba wasisikize na hawaruhusi kukaa pale ni kwamba wasije wakaiba maneno ya Qur'ani wakaletea walioko katika ardhi. Qur'ani yenye kutoka mbinguni haifai kuja kwa mwingine aliyoko duniani isipokuwa kwa njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Sasa ndo maana ikawa hawaruhusiwi kukaribia. Asema wakawa wanarushiwa. Alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mmoja wao aenda kukaa sehemu ambapo alikuwa akikaa zamani akisikiza maneno ya malaika. Anapofika pale, illa rumia bishihab, wanarushiwa nyota, yuhriqa ma asab, na kuwachoma na kuwaunguza. Hawa majini wakashindwa kufanya kazi yao kama kawaida. Asema Mtume Ibn Abbas radhiallahu anhu, fashakau dhalika ila Iblis, wakaenda kwa Iblis wakamshtakia, akaambia mambo yamebadilika, kila tukitaka kukaa pale tulipokuwa tukikaa zamani hatuwezi kukaa, tunarushiwa nyota, shooting star. Iblis akamwambia, faqala, Iblis akasema, ma hadha illa min amrin qad hadatha, sisi kukatazwa kufika kule, there's something very important imetokezea. Fabatha junuda, akawatuma majini waende wakazunguke katika ardhi, waende wakaangalie kuna nini imetokezea. Faidhahum bin nabii sallallahu alayhi wasallam yusalli baina jabalain nakhla, mara wakamwona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaswali katika jabali. Fa akhbaruhu, wakaenda wakasema kuna mmoja amekuja, tumemwona kule katika Makka, asema kwamba yeye ni mtume na kwamba yopata maneno kutoka mbingu na sisi hatuwezi kufikia kule. Iblis akasema hadha alhadathu alladhi hadatha fil ard, hii ndo kitu imetokezea katika ardhi ambayo ni sababu ya sisi kutopelekwa kule juu, kutoruhusiwa kukaa kule juu. Sasa wakawa majini wanaenda wakirudi, wanaenda wakirudi. Siku moja wakaja wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'an. Hadith iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda katika soko ya Ukadh. Katika soko kuna zamani watu wakienda sokoni, wakienda kila mahali soko maarufu. Kama leo ukitaka kitu sokoni waenda markiti. Sasa markiti ya Makka ilikuwa ikiitwa Ukadh. Ukadh, mwenye kutaka kununua vitu anaenda Ukadh. Na wakati huo asema waqad hila baina shayatin wa baina khabari sama, ikawa mashaitani hawezi kufikia habari ya mbinguni, kila wakijaribu kufikia wanarushwa. Wa ursilat alaihim shuhub, na wanarushiwa nyota. Farajat ash-shayatin ila qaumihim, mashaitani wakarudi kwa watu wao. Faqalu ma lakum, sasa shaitani wanatumwa na wachawi, wanatumwa na watu wenye kufanya sihri, wanauliza any information, mmepata habari yoyote? Wasema qalu hila bainana wa baina khabari sama wa ursilat alaina shuhub. Sasa wanaambia sikiza, sisi tumeshindwa kufika mbinguni kwa sababu tunarushiwa nyota na kuunguzwa. Qalu, wakasema ma Fandhuru ma hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari sama, ni kitu gani ambayo inazuia na inalindwa tusifikie? Nendeni mkajue sababu ni nini. Sasa majini wakaenda, fantalaqa alladhina tawajjahu nahwa Tihama ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa binakhlatin amidan ila suqi Ukadh wa huwa yusalli bi ashabi salat alfajr. Walipoenda wakafika Makka, wakaona Ukadh, wakamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalisha masahaba swala alfajiri. Falamma sami'u alquran istami'u, waliposikia Qur'ani walianza kusikiza, wakasikiza Qur'ani kwa umakinifu. Waliposikiza uzuri wa Qur'ani na utamu wa Qur'ani na nuru ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema, hadha wallahi alladhi hala bainakum wa baina khabari sama, asema hii ndo Mwenyezi Mungu alikuwa hataki tufikie sisi, kwa sababu sisi tungeipata tungeleta duniani kabla Mtume Muhammad hajafikia, lakini Allah yutuzuia na twapigwa na shooting star ili habari hii na Qur'ani hii imshukie Muhammad peke yake. Asema ikashuka aya katika Qur'an. Aya yenyewe iliyoshuka ni sura mnayojua, Suratul Jin. Mwenyezi Mungu akamshukisha wahi mtume wake kumweleza kwamba leo umeswali alfajiri, lakini kulikuwa na majini pale walikuwa wakikusikiza. Mwenyezi Mungu asema, bismillahir rahmanir rahim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Ikaendelea ikaendelea mpaka ikafika aya wao wanazungumza, majini wanasema wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', asema sisi tulikuwa mbinguni, kuna sehemu zetu tulikuwa tumeweka tukikaa tukisikiza habari ya malaika wakizungumza wenyewe kwa wenyewe. Faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada, lakini hivi sasa al'ani ukienda huwezi kukaa, unapigwa na nyota. Shihaban rasada. Wa anna la nadri, na sisi hatujui, asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, sijui ni kitu gani ambayo sisi tunalindwa tusifikie, hatujui. Je, ni kitu kizuri Allah yuwataka iwafikie watu wa ardhi ama kitu kibaya? We don't know, hatujui why Allah is protecting hii information kwa ukamilifu. Je, ni kitu kibaya itawafikia watu wa ardhi ama ni kitu kizuri? Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Almuhim, Mtume SAW salam alipata ziara mara nyingi. Mara walikuja wakamuona, kisha mara pili wakasikiza Qur'ani, kisha mara tatu wengine wakasilimu. Waliposilimu wakaenda wakawalingania watu wengine katika Uislamu. Kisha alipofika Madina wakaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya dini, na hii ni katika alam ya majini. Na katika mambo ambayo yenye kuwasababia kwamba washindwa kufika mbinguni, wasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, asema sisi tunaenda mbinguni tutaka kwenda kuchukua kusikiza malaika wanasema nini, ili ile information tuje kueleza waganga na wachawi wajue kwamba kesho itafanyika hivi, kesho kutwa itafanyika hivi. Lakini asema fawajadnaha muliat harasan, tukaona kila mali tukaenda wamejazwa maaskari. Askari wanaokusudiwa ni askari gani? Askari gani? Naam, malaika. Muliat harasan shadidan wa shuhuba, na juu yake watu wanapigwa kwa nyota. Kwa hivyo katika njia Allah subhanahu wa ta'ala alilinda hii wahi na kuandaa wahi kabla kushuka, ni kwamba malaika walikuwa wamewekwa katika kila sehemu na mashaitani walikuwa wamezuiwa wasikaribie mbingu ili kwenda kuiba Qur'ani malaika wanaposoma na kuambiana wenyewe kwa wenyewe. Kando na hayo, kuna swali muhimu. Swali lenyewe ni kwamba je, mbingu bado inalindwa ama hailindwi?
Kwa sababu Qur'an ishashukishwa yote, sio? Je, mbingu bado inalindwa ama ishaisha? Kulingana na hadithi ya Imam Zuhri rahimahullah na hadithi kwa katika Sahihi Muslim, asema tulikuwa tukiona shooting star, asema tulikuwa tukiambiana, umeona ile shooting star, kuna mtu muhimu amezaliwa leo, ama kuna mtu muhimu amekufa leo, ndio maana hiyo shooting star, hilo star inaanguka. Sasa swali hili ilipomfikia Mtume saa sallam, asema qala, hadithi iko katika Sahihi Muslim, asema Mtume saa sallam, fa innaha la yurma biha limauti ahadin wala lihayati. Mtume saa sallam asema hizi shooting star mnazoziona sivyo mnavyodhania ati ya kwamba inarushwa kwa sababu limauti ahadin au lihayati, ati kuna mtu muhimu amekufa ama mtu muhimu amezaliwa. Mtume akaeleza why does it happen, asema walakin rabbuna tabaraka wa taala ismuhu idha qada amran sabbaha hamalatul arsh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua jambo kwamba hili litafanyika, anawaeleza malaika ambao wanaobeba arshi. Kisha malaika wanaobeba arshi wanamweleza Jibril, kisha wanaeleza mbingu, malaika mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mpaka inashuka mbingu ya kwanza, kwa sababu juu ni mbingu ya saba, sio? Inashuka mbingu ya saba, ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya mbili, ya pili, alafu mbingu ya kwanza. Asema qala fayastakhbiru ba'dhu ahlu samawati ba'dha, kisha malaika wa mbingu wanaambiana, huu malaika mwambia mwenzake, kama vile sisi tukipata habari tunaambiana. Sasa wao malaika pia huambiana, Mwenyezi Mungu ameamua hivi. Asema hata yablugha alkhabaru hadhihi samaa ad-dunya, mpaka habari inashuka mpaka mbingu ya kwanza, malaika walioko katika mbingu ya kwanza fatakhtifu aljinnu as-sam'a fayaqdhifuna ila awliyaihim, kisha wanakuja pale majini wanasikiza, kisha wanapeleka habari kwa aulia. Aulia ni wale ambao wanaoangalia na kuwamiliki, kwa sababu asahir mwenye kufanya sihir na alkahin mwenye kupiga ramli. Kuna mtu akwambia kesho this will happen. Sometimes how do they know this? Ni kwa sababu malaika alisikia habari mbinguni akaja akamweleza, kisha baadaye unaona mambo yanatokezea vile alivyosema huyu. Kwani huyu anajua ghaib? Hajui ghaib, hajui yatakayotokezea kesho, lakini anapata habari kupitia jini ambaye amesikia kutoka mbinguni. Nafikiri tumefahamiana, sio? Tayeb. Kwa hivyo na bado mpaka sasa wanarushiwa na mbingu pia imelindwa. Sasa yale ambayo Mwenyezi Mungu amejalia wasikie watasikia, na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza wasikie hawezi kusikia, kwa sababu hakuna lolote linalotokezea ila kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa jumla hivi ndo mbingu ilivyolindwa. Sasa tukuje Mtume sallam mwenyewe ni mambo gani alimpata? Jambo la kwanza wanasema ulama ar-ru'ya as-sadiqa. Hadithi Aisha radhiyallahu anha ilikuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Ar-ru'ya as-sadiqa, ndoto ya ukweli inatokezea vile vile. Leo mimi na wewe tukiota ndoto zetu ni aina tatu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'a thalatha. Leo mimi na wewe tukiota, ukilala ndani ya usingizi wako ukaona kitu ndani ya usingizi wako, ndoto, it's one of the three. Ar-ru'a min Allah, ar-ru'a min ash-shaytan, ar-ru'a mimma hadathathu bihi an-nafs. Ar-ru'a min Allah ni ndoto, saa zingine hii ndoto ni ya bishara, ni ya khairi, ndoto yenye kukufurahisha, ni kutoka Mwenyezi Mungu. Aina ya pili ya ndoto, arru'a min ash-shaytan, ndoto kutoka shaitani yenye kukutia huzuni, yenye kukushtua, yenye kukutia hofu, yenye kukuletea dhiki. Aina ya tatu ya ndoto ni arru'a mimma hadathathu bihi an-nafs, kama ilivyokuja katika hadith katika Jami' at-Tirmidhi. Ni ndoto ambayo imekupelekea wewe Jambo ambalo ulikuwa ukilifikiria mchana mzima, the whole day unafikiria, usiku ukalala ukaota. Sababu ya kuota because ilikuwa kwa akili yako mchana mzima. Mfano mathalan, mwanafunzi aogopa exams, mtihani, ikawa sasa you study, you soma, you soma, you soma kwa sababu exams ni kesho. Sasa ikawa for example Sunday akaamua kusoma sana na kurevise vizuri kwa sababu hataki kufail katika hiyo exams, na exams ni on Monday. Sasa Sunday usiku akalala, akaota exams, akaota maswali fulani imekuja. Sasa hii ni kutoka, ni gomba hiyo kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ni leakage kutoka Mwenyezi Mungu amepata. It's because he's been thinking about it. Sawa. Kwa hivyo ni arru'a mimma hadathat bi nafs, ni jambo ambalo nafsi yako inakuhadithia during the day, mchana unafikiria. One example naweza kupatia, kuna mtu mmoja alikuwa asema mimi nataka, aliuliza swali, sikumbuki swali lilikuwa nini. Alisema mimi nataka kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Sema nataka nimuone katika usingizi. Na yeyote akimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yeye, kwa sababu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayekuja kuniona katika usingizi wake ndani ya ndoto yake, basi ameniona kweli. Kwa nini? Kwa sababu sheitani haezi kuja katika sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unaposoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ujue alikuwa akikaa vipi, mashavu yake yalikuwa vipi, madevu yake yalikuwa vipi. Kwa sababu gani? Ukimuona katika usingizi ili ujue ni yeye. Lakini sheitani yuweza kuja kwa sura ya mtu mwingine akajifanya kwamba yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawezi kuja kwa sura ya Mtume Muhammad vile vile akasema mimi ni Mtume Muhammad. I don't know if you're getting this, eh? Kwa hivyo ni vizuri ujue sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mmoja akaja akasema, Sheikh, mimi nataka nimuote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akamwambia sawa, kesho njoo ikiwa hujakunywa maji. Akaambia usinywe maji muda siku mbili. Usinywe maji muda siku mbili. Alafu utaota, alafu njoo niambie. Sasa hakunywa maji, lakini ile hamu ya kutaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto ikampelekea kufanyaje? Kukaa mbali na maji, because ameambiwa usikunywe maji siku mbili. Akakaa mbali na maji, lakini kiu ilipofika siku ya pili akalala akisema sasa imefika usiku nitamuota nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akilala akaota kwamba yaogelea ndani ya maji. Kisha baadaye akaenda akasema, Sheikh, mimi nimeota nikiogelea. Asema uliota kwa sababu mchana mzima ulikuwa ukifikiria nini? Wafikiria maji, ndipo ukaota maji. Kwa hivyo ukitaka umuote Mtume sallallahu alaihi wasallam, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam sana na umfikirie sana na ufuate sunna yake sana, na Mwenyezi Mungu akikujalia utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura zake. Alhasil. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesema ndoto na aina tatu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoto yake ilikuwa ni kutoka Mwenyezi Mungu, arruya sadiqa. Na hadith ya Umm al-Mu'minin katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, an Aisha radhiyallahu anha qalat annaha qalat awwal ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-wahy ar-ru'ya as-sadiqatu fi an-nawm, fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh. Asema Aisha radhiallahu anha, stage ya kwanza ya wahi kabla haijashuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwanzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuona ndoto katika usiku. Ndoto. Akiona ndoto usiku anapolala, inakuja mchana vile vile, mithla falaq as-subh, yani inakuja purely 100% vile vile. Sasa for 6 months asema ilikuwa ikiendelea hivi kwa muda wa miezi 6. Jambo la pili ambapo yani ilikuwa kabla wahi haijatokezea au wahi haijashuka, Qur'an haijashuka kwa Jibril alayhi salam, Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa so much confused, haelewi yani tumekuja vipi duniani na hapati jawabu. Sasa ikawa sasa yajitoa katika Makka, yuenda kukaa mbali kufikiria. Na hii is very healthy kwa mtu, is very healthy. Mwanadamu anapopata pressure kimaisha, mawazo, ni vizuri aende zake akafanya ibada, nenda umra. Kwa nini mtu akienda umra anarudi ana afya? Kwa sababu hajui dunia, hajui nini, ni kufanya ibada peke yake. Ibada ni dawa. Ukimwona mtu ana stress, ukiona mtu ana depression, wewe mwambie funga safari, nenda ingia itikafu msikitini, ama nenda Makka. Na ukienda Makka nenda fanya ibada, soma Qur'ani, leta dhikri, fanya tawaf. Kwa nini? Kwa sababu sometimes mwanadamu he needs to be out of his normal routine, asisahau akhira yake, apate utulivu wa akili na moyo. Na si lazima uende umra kama hauna pesa. Njoo msikitini, ingia itikaf siku mbili na usome Qur'an, leta dhikri, zima simu kabisa. Kwa sababu hata wale watu ambao wanaofanya biashara wanapoambiwa katika biashara we need new ideas, na ni mambo ya kidunia, wanaenda mahali wanazima simu siku mbili siku tatu, wanakaa, they cut off from everything, ili aweze kufikiria vizuri, asipate vitu vya kumshawishi. Sasa Mtume SAW sallam ikawa sasa kila inapofika Ramadhan, alipofika 37 years akawa yuenda zake, yutoka Makka, nje ya Makka. Alipofika 38 years Ramadhani akatoka. 39 alipofika 40 Ramadhan Jibril akashuka. Sasa miaka mitatu Mtume SAW sallam inapofika Ramadhani, he need answers, yataka majawabu, na hakuna mtu ambaye anaweza kumpatia jawabu. Vipi tumekuja vipi duniani, tukitoka hapa tutaenda wapi? It was maswali mingi. Hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutoka nje ya Makka, apenda kukaa peke yake afikirie. Na hadithi zimekuja nyingi, miongoni mwao hadithi ile tuliyotaja Aisha radhiallahu anha, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi arruya as-sadiqatu fi an-nawm, kisha sema thumma hubbiba ilayhi al-khala wa kana yakhlu bighari Hira fayatahannathu fihi al-layali dhawat al-adad. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibeba chakula, apenda kukaa peke yake kando, akatafuta mahali mbali. Na ukiona Jabalun Nur leo ukienda Ghar Hira ni mahali mbali sana, akaenda mahali mbali na watu. Fayatahannathu fihi, akawa anakaa pale akifikiria, akiona mawazo, akitaka jawabu kwa maswali kwa muda. Allayali dhawat aladad, kwa usiku kadhaa mfululizo, 3 4 5 6 7 consecutive nights, Mtume yuko peke yake, hazungumzi na mtu, haonani na mtu, yuko mahali peke yake. Tayib, hasatan inapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Mtume SAW salam alibakia katika hali hii for 3 years. Wadhalla an-nabi SAW salam ala dhalika 3 sanawatin ila an jaa al-wahy wa huwa fi ihda khalawatihi tilk, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Katika jambo la tatu lililompata Mtume SAW salam alipokuwa kabla kuwa mtume ni kwamba atapita mahali karibu na jiwe au karibu na mti, lile jiwe litamsalimia, lile jiwe litamsalimia na kumwamkia. Ikawa yani mtume haelewi salamu vipi, mawe itanisalimia, mti itanisalimia. Hadith katika Sahihi Muslim, hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume mwenyewe asema inni la a'rifu hajaran bi Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna jiwe naijua iko Makka nilipokuwa niko Makka. Na mtume asema hii akiwa yuko Madina, asema inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath wa inni la a'rifuhu al'an. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jiwe liko Makka, na hili jiwe najua pale ilipo, na kabla mimi sijachaguliwa kuwa mtume ilikuwa ikinisalimia, na najua sasa pale ilipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata baada ya kuchaguliwa kuwa mtume, zile salamu kutoka mawe na jiwe ilikuwa ikiendelea, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Hakim fi al-Mustadrak wa Tirmidhi, japokuwa baadhi ya ulama wanasema hadithi hii ni dhaif. Hadithi Ali radhiyallahu anhu qala kuntu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, asema nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makkah. Fakharajna fi ba'dhi nawahiha, tukatoka mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukaenda katika sehemu kando kando ya Makkah. Famastaqbalahu jabalun wala shajarun illa wa huwa yaqul assalamu alayka ya Rasulallah. Asema tulikuwa tukipita mahali baada ya mtume kuchaguliwa kwa mtume, ilikuwa mawe hayo yakitamka akisema assalamu alayka ya Rasulallah. Jambo la mwisho, Mwenyezi Mungu namna alivyomwandaa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuitwa na akiona mwangaza, hajui ni nini, hajui mwangaza inatoka wapi, hajui sauti ni ya nani. Na hii iko katika hadith ya Ibn Abbas katika Sahihi Muslim, qala aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa Makkah. Yasma'u saut, alikuwa akisikia sauti, wa yara dhaw, na yuona mwangaza kwa muda 7 sinin, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiona kwamba yukuwa mwandazimu, kwa hajui nani mwenye kumwita, hajui nani mwangaza huu ni unatoka wapi. Na dalili hii utaipata kwamba Mtume was confused, hajui hii inatoka wapi, mwangaza inatoka wapi, nani anayemwita hajui. Iko katika hadithi ya Musnad Imam Ahmad bisanadin sahih, hadithi ya Ibn Abbas pia radhiyallahu anhu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Khadija, Mtume azungumza na mke wake Khadija, amwambia kabla kuchaguliwa kwa Mtume, asema inni ara dhawan wa asma'u sautan, asema mimi nikitembea naona mwangaza, wa asma'u sautan, na nasikia sauti, wa inni akhsha, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema na mimi na I'm afraid, naogopa an yakuna biya junun, naogopa nimekwamba mimi nimekuwa mwandazimu kwa sababu sielewi. Na haya ni mambo yalimpata Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla wahi haijashuka. Malaika anakuja, anaona mwangaza mbele yake, anasikia sauti Muhammad, lakini hajui, mpaka Mtume mwambie inni ara dhawan, mimi naona mwangaza, wa asma'u sautan, na nasikia sauti yanaitwa, wa inni akhsha an yakuna bi junun, na naogopa isije kawa mimi nimekuwa mwandazimu. Khadija radhiyallahu anha akamwambia lam yakun illahu liyaf'ala dhalika bika ya ibn Abdillah, Mwenyezi Mungu hawezi kukufanya wewe kuwa mwandazimu. Kwa nini? Akaenda akamwambia mimi niko na dawa. Akaenda kumuuliza Waraqata ibn Nawfal ambaye alikuwa ana experience juu ya mitume, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anayefuata vitabu vya watu waliotangulia, Biblia na Taurat. Akawa na maswali, akamwambia kwamba wewe sikiza, fa inna hadha namus, huu ni namus, huu ni Jibril alayhi salam, wewe utakuja kuwa mtume. Tuelewana eh? Wewe utakuja kuwa mtume. Ahibati fillah, hivi ndo namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwandaa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza kuona ndoto ya ukweli, yale anaota usiku anaona mchana, akawa ni mwenye kupenda kukaa kando, akawa ni mwenye kusalimiwa na mawe na miti, akawa ni mwenye sauti na kuona mwangaza. Kando na hayo, mbingu pia ilifanywaje? Ilifungwa. Wale majini walikuwa wakichukua information walikuwa hawezi tena. Insha Allah, hapa ndo tutakapokomea katika darsa yetu. Katika darsa ijayo tutazungumzia ilipofika miaka 40 Na Mtume yuko katika ghar Hira, what happened? Wahi ilikuja vipi? Jibril alijitokezea namna gani? Mtume alipokea vipi hii habari? Inshallah tutazungumzia katika darsi inayokuja. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.